Kwanza watoto turudi nyuma, tunakuja watu wazima, tunapata watoto. Watoto wote turudi nyuma, wanakuja watu wazima kwanza. Watoto msiondoke. Baada ya hapa ninaombea watoto. Lazima tuvunje laana kwa wazazi wenu, mkiwa free, wakiwa free, ndio tunapata watoto. Unaweza, unaweza, Bwana, Bwana, unaweza, unaweza, wewe Bwana, Bwana, unaweza, unaweza, Bwana, Bwana, unaweza, unaweza, ewe Bwana, unaweza, unaweza, Bwana, unaweza, unaweza, Bwana Yesu,
Tunakuja mbele za uso wako, tumetambua ya kwamba kutokana na maagano tuliyoyarithi kwa babu zetu, koo zote mbili, upande wa mama na upande wa baba, tumetambua ya kwamba maagano haya tuliyoyarithi yametokana na wazee wetu kutomwabudu Mungu aliye wa kweli. Kutokana na tatizo hilo, tumeingiza kwenye matatizo ya maisha yetu. Ee Mungu, siku ya leo tumekutambua wewe ya kwamba ndiwe Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli katika maisha yetu. Tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu uliyetuumba ili tukuabudu wewe, ili tukuabudu wewe, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Siku ya leo tunasogea mbele za uso wako, tunatubu, tunatubu maovu yetu yote tuliyoyatenda kwa sababu ya kutotambua. Tumeabudu miungu, tumeabudu miungu, tumeabudu miungu, hivyo tukaleta hasira mbele zako, maana umenena ya kwamba tusiabudu miungu mingine isipokuwa ni wewe tu. Lakini Bwana, hatukuyatambua haya. Siku ya leo tumefunguliwa macho, tumefunguliwa masikio, tumepata kujua. Hey Yesu, wewe ndiwe njia ya kweli ya kumuona Mungu. Kupitia wewe Baba tunatubu, utusamehe. Tunakiri dhambi zetu, tunakiri makosa yetu ya kutokuabudu wewe. Tangia leo tunakataa kuabudu miungu tena, tunakataa ibada za sanamu kwenye maisha yetu, tunakataa ibada za wazimu kwenye maisha yetu, tunakataa ibada za waganga kwenye ibada zetu. Kuanzia leo tutakuabudu wewe Mungu ulio wa pekee, ulio wa kipekee. Sawasawa na Korinto, sawasawa na Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamepita na sasa amekuwa mapya. Hivyo Baba, tunavunja lahana, tunavunja lahana iliyosimama kwenye maisha yetu, tunavunja lahana iliyoletwa na kuabudu miungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laana iliyosimama kwenye maisha yangu, kila laana iliyo Simama kwenye maisha yangu, ipasuke leo. Laana za majini zishike moto, zishike moto, zishike moto, zishike moto, zishike moto kwa jina la Yesu. Laana za mizimu zishike moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zishike moto sasa, zishike moto sasa. Ninakataa laana za mababu, ninakataa laana za kurithi, laana za uzao, laana za kifedha, laana za uchumi.
Laana za uchumi ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Hizo laana, hizo laana, hizo laana Zikavunjike sasa, zikavunjike.
Sasa.